Situmii mafuta mengi, situmii chumvi nyingi na wala situmii ugali ambao ni mlaini sana. Yote haya wewe unayajua. Sasa how comes mtu anakuja leo kwa siku ya kwanza unamkabidhi hicho kipengele nyeti kabisa ambacho wewe mwenyewe ulitakiwa unihudumie na kumwamini bila hata wewe kuzingatia? It's okay, labda basi kwa sababu leo amekuja umpime, sawa. Lakini pia hata kwenye kuandaa basi, sawa. Basi labda umechoka, umeshindwa ya kuandaa na kukipika chakula mwenyewe. Okay. Basi angalau kabla chakula kile kijiandaliwa ungeenda wewe kukikagua mwenyewe ili kujiridhisha kwa vile viwango ambavyo mume wako huwa anavitumia kabla mimi kwenda kula na kugundua kasoro nyingine. That's your responsibility, my wife.
Sasa kuna maana gani yeye kuwepo hapa? Unajua una maneno sana eh. Hem, jiandae twende tukale. Twende tukale. Utanikuta mezani.
Au sio wewe?
Hapana. Sikuwahi kuamka kabla ya hapa. Tena nimeamka kwa kuamshwa na nyinyi.
Una uhakika na usemacho?
Basi mimi nina uhakika kama nilikuona. Je, upo tayari nikupeleke nilipokuona?
Sawa, nitaenda. Ingawa hakuna ambacho ninakijua hapa.
Hata sisi hakuna ambacho tunakijua, ila tunataka tukajue kupitia wewe.
Kwa nini mapenzi yanaumiza watu mara kwa mara? Hitaji ujuzi wa hilo watu kulijua. Kwa nini mapenzi yanaumiza watu mara kwa mara?
Hapa ndipo nilipomkuta mheshimiwa. Tena kwa uthibitisho zaidi ameacha kidhibiti yeye mwenyewe. Eti upakumbuki hapa?
Hapana. Naona kumbukumbu zangu zinagoma kuja.
Basi fukua tuone kuna nini hapo.
Nifukue? Sasa nitafukuaje kitu ambacho sikijui?
Naomba ufanye kama unanisaidia mimi.
Mjumbe, mimi naomba tuongee kwanza kisha nitafukua.
Naomba ufukue, kisha tuongee vizuri.
Mimi naona haya ni matakataka tu. Si unaona mjumbe?
Lamek, hebu rudi nyuma kidogo. Gweta, nakuomba shike huyo. Gweno, naomba ufukue.
Naam.
Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho ulikuwa unafukia alfajiri ya leo.